Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana. Ama ndio ya kuficha simu?
Hao wenye walijua tumeenda ndio waliwatuma.
Si tuko huko ndani, si hata si mimi nilienda na Land Cruiser tu kama kawaida.
Mm.
Lakini ukifika pale ndo kasimu kanakuja, unaambiwa hakikisha kijana ako huko.
Mm.
Hakikisha amefanya ka.
Mm.
Sasa kijana mwenyewe kazi alishindwa.
Mhm.
Unaona alikosea akagonga mwingine.
Mhm.
Ai, kazi yenyewe alishindwa hata yeye.
Mhm. Mhm.
Na sasa sijui ama sasa raundi anaweza akatumia hata afisa mwenzangu, huwezi jua.
Mm.
Not unless we investigate ujue. Na nitakusaidia hii mambo juu hata yeye siwezi taka upotelea hapo ndani.
Mhm. Kwa hivyo huyo Liz, kitu ya maana kubwa ni yeye ameshikana na wakubwa, hiyo ndio kitu najaribu kumaanisha.
Kabisa.
Kwa hivyo hao ndio wana nini, ni pesa zake zinatumika kuwalisha, ndio wanakuwa sasa.
Pesa, huyo mama ikifika ni pesa.
Mhm.
Haya, haya, hata ndo nashindwa hata huko umekula kitu.
Mhm.
Hii pesa, huyu mama ako na pesa anapea watu wote, vijana jela wapi?
Mhm.
Biashara zake hazisimami. Hata aka kasichana umebeba kama hata akakuli pesa ndo kanaleta watoto watoto hapo.
Na wewe wakati, na nikuulize wewe, inamaanisha wakati wote mlikuwa na Liz haujawahi kujua anaishi wapi?
Ha?
Hata ile siku tuliwaona kwa gari, wakati tulikuona kwa gari mkiwa na yeye.
Liz mwenyewe inakuwa nimemfuatafuata vizuri.
Mhm.
Lakini sijui ama Kachura ndo alikuwa anajua location vizuri.
Mm. Wewe yani kukutana kwake na yeye ulikuwa mna miti wapi?
Juu
Kwa sababu wakati mlikuwa kwa barabara pale ni simu alikuwa mmepigiana mpatane hapo, ama kuna mahali mlikuwa mnatokea tu mkiwa mmesimama hapo?
aha. Simu alikuwa anapiga piga, lakini unajua area zenye anatoka, unajua yeye anatoka hii area, lakini unajua ukanituma hapo naweza ka investigate, najua hapa.
Mm. Mm.
Lakini sasa unaona sina stakabadhi za kazi, sasa hata siwezi mpata.
Juu mimi nakuuliza hivyo kwa sababu bado,
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
so ni vizuri wewe ukiniguzia uniambie huyu na huyu ninamuona akiwa suspect, mimi najua venye nitahandle. Nitajua venye hata ikifika hata tuseme, unajua ukinitajia na uniambie ni watu gani, mi hata ikifika ile siku yenye tuseme nikihitaji mtu kama officers nione nimepewa fulani na fulani, najua venye mi nitajua venye nitahandle, unaelewa? So ni vizuri wewe ndio unaweza nisaidia uniambie ni huyu na huyu na huyu ndio watu ambao najua. Nikipata kama wawili watatu, hata wakikuja kwa mission ama mahali popote, najua venye naweza jua venye naweza fanya. So ni wewe tu ndio unaweza jaribu tu ujue utafanya namna gani, ndio tujue tutasaidiana namna gani. Mm.
Ikifika ni kwa pande ya maofisa wenye mimi nimepata mpaka kwa investigation, najua huyu ako ndani, pata kujitolea.
Mm. Mhm. Mhm. So ni
Ile tu nipe muda tu kidogo, majina nitakupa na tutafuta tu juu wako kazi tu ndani.
mhm. Mhm. Mhm.
Na sasa mambo na Madam Liz, hata hii uchawi yake naona hii
Mm.
ni kitu inadhulumu kabisa.
Mhm.
Inadhulumu kwa sababu mambo inanichanga saa hii ofisa.
Mhm.
Inanichanga sasa, na vile naona umeendelesha vizuri sasa, hata naona hakuna kitu ya kukuficha.
Mhm.
Hii ni kuambia tu ukweli.
Mhm.
Na kukufa hapa usione kama pia unaenda njia mzuri.
Mhm.
Unaweza kukufia hapo katikati. Huyu madam ukifika ni uchawi nini, anaweza mpaka hizo sele wapi kazini huko. Sasa nikikwambia kuna ofisa mwenzako ako chini yake tu.
Mhm.
Si unaona huyo anataka kupitia vizuri sana.
Mhm.
Na ni kitu nimepewa mimi, naona siwezi.
Mhm.
Kwa sababu unaona nyinyi ni wakubwa pale, sasa kufikia wakubwa wenu inakuwa ngumu.
Mhm.
Sasa kitu ya kwanza na kuguarantee safety yako ndo unafaa pia uangalie.
Mhm.
Na hawa watu pia wako na mkono mrefu sana.
Mhm. Mimi kitu nataka officer unisaidie nayo ni kujua tu, niambie hawa watu ni hawa na hawa, na hiyo itakuwa umenisaidia sana. Lakini hata kama utaongea vitisho, acha nikwambie, hakuna mtu hawezi kufa kwa hii dunia, unasikia? As long as mtu anakufa kwa haki ni sawa.
Hiyo ni kweli.
Kuna vitu zingine hata ukiongea mambo ya kukufa, hiyo sasa isikuwe ni vitisho ya kusema mimi nitaogopa kufanya kazi yangu. Mimi kazi nitaifanya hata kama kuna nini itafanyika, sababu nimejitolea. Unaona? Wacha mwenye kuniua niue nikiwa kwa haki yangu. Si mimi sina shida na kusema mambo ya nini. Mimi nataka uniambie tu hawa na hawa ndio watu ambao wanahusika kwa hii mambo. Mimi nijue nitahandle namna gani. Maana hatutaogopa kusema ati wakubwa tukose kufuata sheria, ati sisi tunaangalia wakubwa. Unaelewa? Tusiangalie wakubwa, hata mimi nikikosea sheria iko ambayo inafaa ikue inaniongoza kufanya chenye nafaa kufanya. So siwezi fanya makosa ati kwa sababu niko na ukubwa. Hata mimi venye unaniita mkubwa bado mimi kuna mwenye naita mkubwa. Na ule mwenye mimi naita mkubwa kuna mwenye anaita mkubwa. Lakini yote sheria ndio inatuongoza kwa kila kitu. Unaelewa? So tusiseme ati kwa sababu ati kuna hii na hii ati wewe uogope. Saa hizi wewe si unaona wewe saa hizi umeshikwa, si ndio? Wewe unafaa uniambie tu huyu na huyu ndio wanahusika. Vile tu mimi hupenda kusema hakuna haja wewe ukuje ukufe na makosa ya mtu mwingine. Unanielewa?
Ah, hapa sitakubali kukufa sasa.
Ndio nakwambia hakuna haja wewe ufanye nini makosa ya mtu mwingine ifanye wewe unakufa kwa sababu ya mtu mwingine tumekataa kufichua siri.
Hii ngori.
Wewe niambie ukweli, hawa na hawa wanafanya hii na hii, na tujue venye tutafanya. Si sheria iko na tuifuate, si ati kusema ati sasa wewe umeogopa ati sasa hawa watu ni wakubwa sijui ni nini. Hiyo mambo ya ukubwa wachana. Mimi hata saa hizi kwa nafasi nimepewa nitaifanya venye nafaa. Mimi hata akwe ni nani atatokea, hata ni nani, bora tunafuata sheria, hiyo ndio tutafuata. Hakuna kitu ingine tutasema ati tunaogopa. Unanipata?
Sasa nitakuonesha, unajua hizi bunduki zingine ni za exhibit.
Mhm.
Sasa kuna maafisa wenye mimi natumwa, pata ofisa fulani, itisha bunduki, pelekea kijana fulani.
Mhm. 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 Mhm.
Nimekuwa tu hapo katikati kwa sababu mimi nilijipata hapo ndani.
Mhm. Mhm.
Na vile nilijipata hapa ndani ni vile after nilipata kupata huyu mama.
Mhm.
Huyu mama sasa ndo anaweza kukutongoza design.
Mhm.
Kwa sababu kweli ukiona fulani yako fulani yako, wewe kwani ndio uko nyuma.
Mhm.
Hata nilikuwa nadhani hata wewe unakula kitu hata tu ndo unanyemelea nyemelea polepole hivi na investigation.
Mhm.
Kwako sasa ndo nimeona ni kitu serious kabisa.
Mhm. Mhm.
Na kwa sababu huko umeingia hapo na uko huku nje, naona utanisaidia mpaka pande ya safety.
Mhm. Mhm.
Na kwanza nitakupa maofisa watatu vizuri.
Mhm.
Mimi nitakwambia enda uliza yule, investigate huyo vizuri.
Mhm. Mhm.
Nitakupa watatu machifu wenye najua wawili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ukifika ni upelelezi na wewe uangalie pande ya safety yako.
Mhm.
Na wewe pia unaona wenye una deal nao pia unaweza kaendea hapo pia.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Na nitakusaidia, nitakusukuma kwa hiyo kesi, tutapelekana tu.
Mhm. Mhm.
Borako mimi safety na usalama wangu nisikufia hapa katikati, lakini mambo yenye naogopa sana ni uchawi ya huu mama. Huu uchawi inakuwa ni serious sana.
Mhm. Mhm.
Hata vile mlivunja mayai huko kwangu, hata sijui nini inamwandama.
Mhm.
Ha?
Mhm.
Solo na yeye ndo huyo ameficha yake.
Mhm.
Mayai yako nayo, asikwambia hana mayai.
Mhm.
Hata maafisa wengine utapata ako na kitu tu amepewa tu ile ya uchawi pale.
Mhm.
Ah, chunguza vizuri utajua haya mambo.
Mhm.
Eh? Na tutachunguza polepole. Mi kama tuta drive na wewe through hiyo.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Kwa sababu nasikia vibaya pia. Juu maisha yangu ilikuwa mzuri, tunaona vile nakaa vibaya.
Mhm. Mhm.
Kiti pale nilikuwa na hadi kiti kwa nyumba. Sasa hata nafika mahali hii uchawi sijui ndo unanifanyia hii mambo.
Mhm.
Umetoa kiti umeuza, mara umetoa TV umeuza.
Mhm.
Ha? Naona hii mambo inakuwa ni.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo kitu ya maana unanijaribu kuniambia, hii mission tunafanya, wahusika wakuu ambao ni wasaliti ni maofisa tu wetu ambao tuko nao kwa hii station moja tu.
Na sitaki. Kweli kweli.
Aha.
Yeah.
Okay. So kitu ya maana itabidi tutajua ni aje tutafanya, itabidi nijue vile nitashughulika, na hiyo ndio kitu ya muhimu, sababu hakutakuwa na haja tufanye kazi na watu ambao ni wasaliti, tukifikiria tunasaidiana, kumbe ndio tunaharibu.
Aha. Kweli. Sasa ikifika ni investigation nitakusaidia.
Mm.
Nitakusaidia juu hata mimi nilikuwa nimetake hiyo step ya kuenda kujua nini inaendelea huko mbele.
Mm. Mm.
Lakini sasa vile hapa pesa imekuja katikati, mashida nini?
Mm.
Hey, unachukua unaambiwa hata nani, si unaona nani yako ndani.
Aha.
Chukua kitu, wacha kukaa kama mbuzi, kula, unapewa.
Mhm. Mhm.
Sasa baadaye baadaye mnakaa, ndio hiyo uchawi tena umeletewa.
Mm.
Kaa na hii kitu itakuweka kwa usalama.
Mm. Mhm.
Na sasa hii mambo imekuja kulipuka kabisa.
Mhm.
Ile imeninyonga mimi mwenyewe, unaona inaninyonga.
Mhm.
Hata siwezi nyamaza ati ninyamazie huyu ati nikufe na ngoria wengine hapo.
Mm.
Hapana. Mimi tunasonga sisi wote.
Mhm.
Ndio hii mambo hata ikituachilia inakuja imekushika we kivyako, we kivyako, ndio mnasonga.
Unajua hii mambo ni ngumu, acha nikwambie.
Ni ngumu.
Sababu kitu moja nikwambie, sijui naweza kukuambia nini, lakini ukweli ni kwamba hii mambo si rahisi.
Yeah. Si rahisi, si rahisi.
Na kitu moja nilikuwa nataka nikwambie tu, unajua makosa ulifanya tu ni kujisahau na wewe kuingia kwa vitu zenye hazikuhusu, ukakuja sasa umeona umetupelekea mpaka sasa inafanya kuamini hata ofisa unafanya na yeye kazi inakuwa ngumu. Sababu sasa unaona vitu kama hizi ni vitu zingine mbaya sana, vitu zenye huwezi sema ati unaweza kuzuia ama nini, sababu already sasa tuko mahali pabaya, hakuna mtu mwenye unaweza amini mwingine.
Kweli. Hakuna hapa hata mimi nilifika mahali hapo hata mimi naona siamini mtu.
Hmm.
Sasa kama mimi napewa kitu nakula tu na nyamaza.
Mhm.
Na mwingine asijue. Juu hata yeye tumekuwa huko Machakos, risasi zinapigwa huko, wengine wanapigwa risasi, niko hapo tu nimenyamaza.
Mhm.
Kwa sababu ukiongea hata wengine labda hata tulikuwa nao hapo.
So mi hata kitu najaribu kuguzia mambo ya Machakos, nikuulize hivi ofisa, wakati tulikuwa Machakos, we mission yako ilikuwa gani? Kwa sababu hatukukuwa na wewe, ndio unamaanisha ulikuwa umetumwa tu nyuma mkakuja?
Mission yenye ilikuwa pale ilikuwa sasa ule kijana amepewa bunduki. Sasa we uko kwa list ndani hapo, niliona hiyo list iko Samaritan.
Mm. Mhm.
Unaona sasa Samaritan na yeye ako hospitali sasa. Unajua huwezi jua ama watamkula huko kwa hospitali tena.
Mhm. Mhm.
Yaani wewe ndo kama main kabisa, juu wewe ndo umebeba uzito ya hii kitu.
Mhm.
Wewe ndo unajua hawa na hawa vile wameelekea.
Mhm.
Na wewe ndo ule mtu anataka kukula kabisa.
Mhm. So,
Lakini huko ilikuwa mimi nihakikishe Samaritan chini.
mm. Kwa hivyo wewe ukitumwa mission, mlikuwa mmetumwa kwa hiyo mission, mlijua vizuri tuko Machakos. Kwa hivyo tu hao wenye walijua tumeenda ndio waliwatuma.
Si tuko huko ndani, si hata si mimi nilienda na Land Cruiser tu kama kawaida.
Mm.
Lakini ukifika pale ndo kasimu kanakuja, unaambiwa hakikisha kijana ako huko.
Mm.
Hakikisha amefanya ka.
Mm.
Sasa kijana mwenyewe kazi alishindwa.
Mhm.
Unaona alikosea akagonga mwingine.
Mhm.
Hai, kazi yenyewe alishindwa hata yeye.
Mhm. Mhm.
Na sasa sijui ama sasa raundi anaweza akatumia hata afisa mwenzangu, huwezi jua.
Mm. Mm.
Not unless we investigate ujue.
Mhm.
Na nitakusaidia hii mambo juu hata yeye siwezi taka upotelee hapo ndani.
Mhm. Kwa hivyo huyu Liz, kitu ya maana kubwa ni yeye ameshikana na wakubwa, hiyo ndio kitu najaribu kumaanisha.
Kabisa.
Kwa hivyo hao ndio wana nini, ni pesa zake zinatumika kuwalisha, ndio wanakuwa sasa.
Pesa huyo mama ikifika ni pesa.
Mhm.
Haya haya, hata ndo nashindwa hata huko umekula kitu.
Mhm.
Hii pesa, huyu mama ako na pesa anapea watu wote, vijana jela wapi? Hey, biashara zake hazisimami.
Mhm.
Hata aka kasichana umebeba kama hata akakuli pesa ndo kanaleta watoto watoto hapo.
Na wewe wakati na nikuulize wewe, inamaanisha wakati wote mlikuwa na Liz haujawahi kujua anaishi wapi?
Ha?
Hata ile siku tuliwaona kwa gari, wakati tulikuona kwa gari mkiwa na yeye.
Liz mwenyewe inakuwa nimemfuatafuata vizuri.
Mhm.
Lakini sijui ama Kachura ndo alikuwa anajua location vizuri.
Mm. Wewe yani kukutana kwake na yeye ulikuwa mna miti wapi?
Juu
Kwa sababu wakati mlikuwa kwa barabara pale, ni simu alikuwa mmepigiana mpatane hapo, ama kuna mahali mlikuwa mnatokea tu mkiwa mmesimama hapo?
aha. Simu alikuwa anapiga piga, lakini unajua area zenye anatoka, unajua yeye anatoka hii area, lakini unajua ukanituma hapo naweza ka investigate, najua hapa.
Mm. Mm.
Lakini sasa unaona sina stakabadhi za kazi, sasa hata siwezi mpata.
Juu mimi nakuuliza hivyo kwa sababu bado unaweza nisaidia, sababu mtu mwenye nataka saa hizi ni Liz, na huyo Liz mwenye natafuta hata wewe ulikuwa na yeye mkifanya kazi na yeye, si ni kweli?
Kabisa. Kweli.
So mimi kitu najaribu kusema, kama unaweza nisaidia, unajua mahali ambapo Liz anapatikana, kwa sababu ndio maana nakuuliza kama unaweza kujua ni nyumba gani anaishi ama hata nyumba gani.
Yeah.
Unajua sinisikia mtu akisema kwamba ako na nyumba mingi, si moja. Mkora obvious lazima akuwe ako na, lakini kama ungenionyesha hata baadhi ya nyumba zile unajua hii uliwahi miti kwake labda siku moja ama mbili.
Si moja sasa.
Mm.
Kwa kweli hiyo kama mi nyumba yenye tumepatana naye nitakupeleka na utapata kujua ndio hii.
Mm. Mm.
Lakini sijui ama ndio kwake haswa ama ako na ingine huko kando. Unajua ni mama mambo mingi.
Mm. Mm.
Mara ako Kongo, mara amerudi,
Kwa hivyo kuna moja yenye wewe unajua ni yake yenye umewahi enda.
Hii mi moja najua yake.
Mm. Umewahi enda kwake kwa nyumba.
Lakini si ndio?
Mm.
Mambo zingine inabaki mmejificha ficha. Wewe unadhani kuonekana na mhalifu barabarani ni kitu ndogo?
Mm. Kwa hivyo uliwahi enda kwake?
Kabisa kwa nyumba. Tukitoka na wewe saa hii tuende kwake tutafika kwake.
Tutafika.
Mm. Mahali unajua.
Lakini ile siku uliniona kwa barabara, unajua sasa hata hiyo ilikuwa bahati mbaya.
Mm.
Juu mimi ni kuwapata, nilikuwa nawapata.
Mhm.
Nikitoka, si nilikwambia nilikuwa nimechange shift hiyo siku.
Mm. Mm.
Nikichange shift saa nikienda kwa nyumba.
Mm.
Lakini huko nika mrembo niko naye pande hiyo.
Mhm.
Sasa nilikuwa naenda kuona mrembo hapo, lakini
Mm.
kigafla ndo huyu. Na sasa unaona kabla tu hata uongee ama nini nini, kidogo kidogo ukimpea information kidogo hivi, kibeti shika.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Hivyo ndo inaendelea.
Mm.
Lakini kama ni mahali nyumba amenionyesha nitakupeleka.
Mhm.
Mahali najua likely hii ni yake.
Mhm.
Ni ile huwezi jua ama nyumba haswa ni yake.
Mm. Lakini kuna hiyo tu unasema na hiyo yenye umeenda umaienda kama mara moja mbili tatu ama
Iko hiyo. Hiyo nyumba unajua akikuita, akikupea location, unajua basi ni mahali pale pale.
mm. Mm.
Ni mahali nimeenda kama mara mbili hivi tatu.
Mhm. Ikiwa ukiona kabisa hapa ni kwake kwa nyumba.
Hapa ni kwake hapa.
Mhm. Na yeye huwa na wafanyakazi ama anakuwa kwake tu na yeye ako kwa nyumba peke yake ama kulikuwa na watu wa kazi kwa nyumba?
Unajua huwezi shindanilia kwanza ile kijana yake si ndio nilikuwa napata huko.
Eh. Mhm.
Si ni kama sponsor, si unajua ile ni playboy tu inachezwa nayo vile inataka.
Mhm. Mhm.
Ile kijana nimeipata huko.
Mhm.
Na ndo inakuja inakufungulia gate nini, naingia ndani.
Mhm. Mhm.
Mambo na maid maid sijaona kama ako na maid maid. Maid maid ni hawa vijana anaokota okota.
Mhm. Okay. So kwa hivyo sasa ile kitu nataka kufanya officer, na ile tu nakuomba tafadhali ndio unisaidie, wewe utanisaidia kufika kwa hiyo nyumba ya yenye unasema mlikuwa mkienda kupatana hapo.
Kweli. Aha. Kweli kweli.
Hiyo ndio kitu ya maana nataka, at least ukinionyesha hiyo nyumba ya hapo utakuwa umenisaidia pande wangu kidogo.
Kabisa.
Mm.
Nitajaribu kabisa kwa namna yote na ujuzi yenye niko nayo.
Mhm. Mhm.
Unajua hata saa zingine ile yai naona kama imegongeshwa ndo uchawi itanikula ama ndo imeniachilia.
Mhm.
Unajua sijui sasa.
Mhm.
Lakini kwa vile
Na hiyo nini mayai, wacha nikuulize nani George. Najua mimi vitu zingine hata ukiongea kidogo, ukiona na nyamaza najaribu kufikiria ndani na kukushangaa pia. Ndio ifike mayai umepewa after hii mission yote. Yani mambo ya mayai ilikuja ikaingiaje mpaka ikawa sasa wewe umekubali kama officer kupewa mayai mpaka sasa ndio ukuje uhifadhi kwako kwa nyumba?
Sasa hata ni
Ilikuwaje? Nani alikuletea kwanza?
unajua sasa hii mambo hata siwezi taka kushout sana juu ile tu ilikuwa bahati. Unaona hiyo siku ulinishika hiyo?
Mm.
Kuna utu tu vitu tulikuwa hapa kando ya mayai.
Mhm.
Unajua unafaa unabeba kamoja kwa mfuko.
Mhm.
Hiyo siku nilisahau bwana kubeba kamoja.
Na nikuulize ulipewa aje? Hiyo nini ulipewa ndiye alikuletea?
Hiyo madam mwenyewe ndo anakupea, si unaendea huko kwake.
Mhm.
Anakupea yeye kwa mkono yake.
Mhm.
Ha?
Mhm.
Na hataki mwenzako ajue yake ni gani.
Mhm.
Ya huyu mwingine hataki ujue huyu amebeba nini.
Mhm.
Wewe yenye amekupatia hiyo ndio ya?
Mhm. Kwa hivyo ulienda hiyo kwake ndio sasa akakupatia na akakuelezea kazi yake ni nini na mahali unafaa kuweka.
Lakini hii uchawi unaona inakaa kama ni ya kumaliza.
Mhm.
Kwa sababu nilikuwa nakaa vizuri.
Mhm.
Ghafla ndio hii imeanza kufirisika, mara hata ndo unakuwa na tamaa ya pesa mingi.
Mhm. Mhm.
Hata unashindwa kweni hii kazi inakusaidia na nini?
Mhm. Mhm.
Unapata hii kazi hata usaidiki.
Mhm.
Na vile huku pesa mnaokota kuokota kuokota.
Mhm.
Hata hao wengine sidhani kuna mtu anakaa vizuri pia.
Okay. Mhm.
Kama huyu kijana ndo ako karibu na yeye na unaona kanyumba anakaa.
Mhm. Kwa hivyo yani kazi hakuna mtu anasaidika nayo, ni kufilisika ndio hata inakuwa vile.
Hii kazi ni ya kufirishi. Hii kazi ya Madam Liz, kutoka nishikane na yeye hata heri tu ningevumilia kazi ya serikali.
Mm. Mm. Mhm.
Ile kamshahara at least.
Mm.
Sasa hata unapata hata ndo unaitisha maloni mingi mingi hata unashindwa kwani ni kazi gani hii?
Mm. Mhm. We.
Hasara pande zote hata unashindwa, hai bibi ndo huyu naye ugonjwa imemshika ghafla anaanguka anguka, unashindwa kwani ni nini mbaya?
Mm. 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 So nani George, sijui wewe utanisaidia aje kwa hii shughuli yote, unanisaidia namna gani?
Yeah.
Kwa sababu kitu ya maana hapa ni wewe kunisaidia, kwa sababu wewe ndio nilikuona na Liz, mtu wa mwisho kabisa kukuona kabisa mkiwa mmesimama na yeye kwa barabara.
Sasa kweli kweli.
So mi kitu unataka tu nisaidie hapa ni ati vile tutafika kwa nyumba ambayo uko sure hii ndio kwake.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love.